Wangu, naomba nikueleze pendo langu lililo moyoni, moyoni mwangu. Hey, mpenzi wangu, Mwenyezi Mungu muumba ardhi na mbingu ndiye shahidi wa pendo humu moyoni mwangu. Yeah, we mtoto kama nyota na mwezi vilo mwanana angani, tung'arishe penzi letu sote, tupeane penzi bila choyo chochote na bila hiana kwetu sote. Elewa, mapenzi ni chombo kinacho tuunganisha, yeah.
We namaanisha
Ni chombo kinachosafiri kati ya mioyo yetu miwili ilo thabiti, yeah.
Okay.
Yo.
Umetoka ulikotoka Foby, mimi naona umehangaika, umestruggle, unaletwa pale, unaambiwa bwana T-Boy, huyu ni msanii ambaye anaweza kufanya hivi na hivi.
Kabisa. Kabisa.
Bwana anasema bwana afanye kitu ili tuweze kumpa kitu.
Kweli. Kweli. Kweli.
Leo hii ni msanii ambaye umekuwa tishio sasa, kuanzia uandishi mpaka kwenye muziki wako pia kawaida.
Kweli. Kweli.
Ni nini ambacho umekifanya kuweza kufikia hapa? Let's know.
Vitu ambavyo nimevifanya, mi na vitu vitano ambavyo watu wengine natamani sana wavifuatishe, japokuwa si sawa kutoa siri zako, lakini siri yangu mimi ya mafanikio mpaka hapa nilipofika na vitu vitano ambavyo nimevizingatia, au sio?
Yeah.
Cha kwanza ni Mungu.
True that, true that.
Yaani Mungu ananiokoa kila sehemu.
Kwa hiyo ukaamua uandishi wako wote uende kwa Janjaro, si ndio?
Hapana. Nimetumia sanaa
Sanaa ukaamua umtaje Janjaro.
kabisa, ndo sanaa yenyewe.
Tueleweshe ni Janjaro pasi, yani mapenzi ni tango, lakini hata Janjaro anasalitiwa.
Unajua pambo la penzi ni pesa, maana ukisema nguvu watu wa jimdo wanaosalitiwa, ukisema dawa ni tango, kina Janjaro walikeshwa nalia.
Kwani wewe hujasema hata kina Janja? Kwani umemaliza hivi Janjaro?
Ni kwa sababu Janjaro aliwahi kutrend na picha moja hivi, nafikiri alikuwa Ikulu sijui, kwa hiyo yeye nikamweka kama kiwakilishi pale kwa sababu ile picha yake ilitrend sana.
Oh. Yeah. True, true.
Yeah, kwa hiyo ndio maana nikaweka hivyo, lakini ni sanaa, ndio maana unakuta hakumind, lakini pia kwenye video ilibidi awepo.
Inaruhusiwa kutumika. Inaruhusiwa.
Pia nilimcheki akaniambia, da mwanangu, mimi nipo Arusha, so sitoweza kuwapia.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu kizuri tu.
Hata hajaapia tunafanya vizuri.
Yes.
Oh, tuko na Baba Kendrick. Baba Kendrick, Kendrick Mabeste.
Hatari sana.
Mtoto wako na mtoto handsome kuliko matoto wote Tanzania.
Thank you so much. Thank you so much.
Na ana tuzo.
Thank you so much.
Hongera sana, hongera sana.
Yeah, nasema ni Mungu.
Karibu ndani ya Friday Night Live. Hii ndio mahakama ya burudani.
Okay, thank you. Kamera ipi na Okay.
Hii hapa yako hii. Cheza na hii.
Mcheze na hii.
Yeah.
Okay.
Ume pop up tena kwenye macho ya watu, ume pop up tena kwenye mitandao, ume pop up tena kwenye simu za watu. Why do you think now Mabeste ame pop up? Ni ngoma mpya ni nini? What?
Ni kwa sababu nimerudi kwenye entertainment tena. Yeah, that's why. Hiyo ndio maana nina kwa sababu ndicho ambacho kinachotufanya tuwepo na ndicho ambacho kinachotufanya tusahaulike pia.
Sema sasa hivi unaonekana umerelax.
Exactly.
Bebe mpya ni?
No.
Mapenzi mapya.
No, sio mapenzi mapya, ni ku accept.
Umeaccept.
Yaani ku accept alafu and then ku enjoy life.
Yaani umeaccept kama maisha yanabidi yaendelee.
Endelea. I have to move on. Lazima nifanye kwa sababu mimi nimezaliwa napenda tu music pekee.
Wait, baby mama sasa hivi ameolewa. I mean sorry, ana mtoto. Ana kibendi. Nataka nikuweke kwenye platform ambayo uko relax tena.
So ni swali ama unani
Nini nakwambia bado tena umerelax.
Sasa ulitaka nikweje? Ulitaka ni panic sasa?
No, ukiona hivyo vitu haupanic.
No.
Sababu yeye alikuwa rafiki yako.
Unajua, ngoja nikwambie kitu.
Kwenye maisha unapoishi unatakikana utambue kwamba kwenye hii dunia kila mtu ana vision yake.
Yeah.
Yaani wewe kuna kitu wewe unaweza ukakiogopa kukifanya, lakini kwangu mimi ndio ikawa ndio it's a simple situation.
Simple.
Na wewe unaweza ukaumia kwenye jambo ambalo mimi nisiumie.
Kweli. True.
Umeshanipata? Okay, wewe unaweza ukaachana na mwanamke wako kwa sababu kacheat. Lakini mimi naweza nisiachane na mwanamke wangu kwa sababu amecheat.
Usiachane naye ukavumilia tu.
Kwa sababu hakuna watu wanaishi na wanawake zao ambao wamecheat.
Ile pale hawezi.
Umeshanipata? Yeah.
Hawezi.
So yani ndio hivi sasa. Wewe kwamba unasema kwamba okay, nazungumzia mimba, kaolewa nini, mbona upanic? No, it's not my
I want to know something.
yeah.
Kipindi ambacho mlikuwa na zile quarrels, wewe kwenye mitandao huko, yeye kwenye mitandao huko, interviews wewe unafanya, yeye anafanya interviews, ina maana tayari alikuwa ana ile situation ya kutarajia mtoto. Ulikuwa unajua au ulikuwa hujui?
No, nilikuwa sijui, ila nilikuwa najua na expect. Yaani ni kama vile unavyoona, yani unajua kabla ya tatizo unajua kwamba okay, kwamba tunakoanzia ni hapa, kwamba tumeenda ni kama vile ukiingizwa ndani. Unajua kwamba okay, siwezi kutoka bila zamana. Kwa hiyo akili yako automatically unaendelea una focus kwamba ni nani atakuja kunidhamini anitoe, kwamba hata ukiambiwa kwamba unatoka kwa 500,000 au milioni, huwezi kusema ah, kwa nini hiyo?
Yeah.
Kwamba wewe focus tu kwamba okay, concentrate.
Tunataka tuweke clear. Ulikuwa unajua ni yako au ulikuwa unajua sio yako?
Yeah. Nilikuwa na no, sio yangu.
Ulikuwa unajua sio yako toka kipindi kile, pia toka mpaka time hiyo ulikuwa unajua sio yako.
Nilikuwa najua sio. Nilikuwa najua sio yangu.
Yes.
Yeah.
Ili kesho isije kaandika ah, Mabeste alikuwa anajua hapa, you know.
Ah, no, no. No. Sio kwa sababu si unajua, kwani hata ukiachana na mwanamke wako hujui?
Unajua kama nilipiga jana, jana sikupiga.
Yeah. Ah, no, unakuwa
Au kuna tofauti zaidi ya hiyo?
Hey man, let's talk about
Okay, fine. Mabeste finally agrees us to talk about the track.
Yeah.
Vipi ngoma yako wanaisikiliza wanao? Watoto wana snap na nyimbo ni?
Watoto wangu mimi?
Ndio.
Ah, no, bado sijapata time ya kukaa na watoto kwa hichi kipindi kifupi.
Hivi wait, tu, kabla tujatoka huko.
Tunarudi tena kwenye familia, tupo kwenye ngoma.
Ndio, kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu, afu tutoke.
Okay, all right.
Watoto wako wakiwa na roll na mama, afu wako na Mnyamwezi yule pia.
It's
Mnyamwezi uko nao mjini, tukakutana nao tunaweka katikati pale. How do you feel?
very nice.
Very nice, yeah.
Very nice. Very nice. Kwa sababu hata yeye mwenyewe yale maisha anayoyaishi,
Hapo hapo. Wala hata usihangaike kunieleza. Ukishasema very nice limeishia hapo.
very nice, very nice, very nice.
Yeah, I like it.
Yeah.
Kinyamwezi, I like that.
Yeah.
Very nice.
Very nice.
Ngoma mpya.
Okay. Sasa juu ya ngoma mpya ndio hicho kitu nilikuwa nataka sasa.
Yes.
Back Off. Nimetoa ngoma inaitwa Back Off. Yeah.
Hii ngoma inaturudisha pale pale tena.
There. There.
Why back off? Umemwambia nani humo?
Ngoma inaturudisha tena kwenye hii story.
Umemwimbia nani back off? Mabeste.
Back Off, Back Off, okay. Back Off nimeimbia watu.
Watu gani?
Ni ngoma ambayo inahusiana na watu, situation the way ambavyo iko. Kwani Back Off inazungumza nini?
Yaani kama vile baby mama unaweza kuwa unamwambia back off.
Yeah, exactly. Pia naye anaweza akawepo ndani ya Back Off.
Baby mama wako anaweza kuwepo kwenye ngoma ukamwambia back off.
Yeah, exactly. Yeah, hata wewe ukimess up katika ile mess up ambayo design ile, sorry, back off.
Utamtumia baby mama pia wewe back off. Kia we. Hata usiponichana leo tutapokuwa tunafanya kazi back off.
Back off. Ah!
Today. Una nini?
Nilikuwa na swali na kuhusu Mabeste.
Yeah.
Yaani kama miaka mitatu hivi mbili miaka mitatu miwili nyuma alikuwa anaweza akatoa ngoma afu akakausha. Yaani haifanyii shughuli yoyote, yaani alikuwa amejisahau kama yeye ni msanii.
Yeah.
Kwa kipindi hicho, ulikuwa na tatizo gani mzee wangu?
Naweza nikasema nilikuwa sina tatizo, but maisha mengine pia yalichukua nafasi zaidi. Unajua, sometimes sisi tunaweza tukawa tunaishi kwa akili zetu, lakini Mungu anajua zaidi, kwa sababu siku zote unabarikiwa kwenye kile unachoamini. So I believe God. Kwa hiyo mimi naamini kwamba hata nikiishi kwenye maisha Ya kupita katika engo fulani, I believe hata hayo pia ni maisha. Kwani maisha mazuri ni yapi?
True that.
So kitu kikubwa ni kuishi. Kwa hiyo mimi ninavyoishi na accept. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba kwa wakati ule ni wakati ambao nilipita vile ili kuna vitu fulani niweze kujifunza zaidi, ambavyo sasa hivi labda ndo naweza, ndo unamuona Mabeste huyo ambaye una feel it. Kwa hiyo nilikuwa labda nilikuwa class.
Kwenye mafunzo alikuwa training.
Yeah, nilikuwa training. Kwa hiyo sasa ndo hii sasa niko sasa hii ni kama ndo mtihani sasa.
Yeah. Aliposti pia na akaandika kwamba amefungua moyo, yuko tayari kufanya kazi na wewe.
Yeah.
Huyu ni producer mkubwa sana. Yes. Nadhani unajua namuongelea nani?
Yeah, brother Hami B.
Hami B.
Yeah.
Kwa nini bado unaendelea kufanya kazi na studio zingine? Why not Hami B?
Okay, no, juu ya bro mimi kufanya naye kazi si kitu ambacho siamini hakitakuja kuweko. Kitakuja kuweko, lakini sitaki kwamba kwa sababu tumekutana tukapatana basi ndio sasa bro ni aje tufanye kazi.
Kwamba tufanye kitu.
Yeah, itakuja automatically kama the way ambavyo tulivyofanyaga kazi ilikuwa ni automatically. Yani siku mingo ili nifanye naye kazi ilitokeaga ikaclick tu, kwa basi tukajikuta ndo vile vitu vilivyofanyika trust na kuishi kama brothers.
Yeah.
Kwa hiyo ile nayo mimi naitaka, naamini itakuja tena, ili mradi tu, yeah, ili mradi tu ndani yetu.
Ita come back kama ilivyokuwa mwanzo baada ya all the sorry and apologies.
Yeah. Yeah.
Sisi tunashukuru sana.
Thank you so much bro.
Tusikae sana kimya. Baada ya backup tunategemea pia nyingine.
Thank you so much.
Oya, photoshoot nyingi Mabeste.
Yeah.
Unajua sasa hivi body imekubali. Unajua hata ukiwa hata za pool zile, hata kama you don't, hata party fanya hivyo.
Yeah. Yeah.
Unajua wanasemaga ukishamwambia mwana back off, muoneshe kwamba you are enjoying the moment. Sio unamwambia mwana back off au unamwambia bebe back off alafu unaonekana kinyonge.
Yeah, yeah, yeah.
Lazima ukimwambia bebe back off au mwana, unapost picha kali pia naye anapita na like, alafu tusikia I miss you.
Yeah. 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 Yeah, yeah, exactly.
Yeah. Foby, nice track bro.
Nashukuru sana
Tunategemea mengi sana kutoka kwa Foby.
kabisa.
Inawezekana kesho kutwa kawa Tanzania sweetheart kwenye Bongo Flava.
Dea, umesikia alichokisema brother hapa?
Mbona umesema hebu muelezee kuhusu hip hop.
Wewe unalikataa? Sisi ndio mahakama ya burudani.
Kweli?
Unalikataa?
Kweli?
Sisi tunashukuru sana kwa wasanii wote ambao wameweza kufika on time Friday Night Live. Shukran sana kwa mheshimiwa ambaye anatazama show right now akiwa mlezi pia wa hili tasnia la burudani. Sisi tumempitisha Shonza, tumempa ulezi wa wasanii na vijana wote ambao wako kwenye industry sasa hivi. Oh, DJ Dea professional pia kabisa, international DJ. Soon ataanza kupanda ndege baada ya tamko kwamba sasa mambo ni shwari. Utaanza, wow, tiketi zako ziko tayari?
Afu ndo official DJ wangu huyo DJ Dea.
Official DJ wako pia.
Eh.